Idadi ya maambukizo na vifo kutokana na janga la COVID-19 katika nchi zilizoathirika zaidi imeongezeka, ambapo kulingana na takwimu za shirika la afya duniani kuna watu 1,356,000 kufikia asubuhi ya leo kote duniani, ingawa baadhi ya mashirika ya habari yanatoa idadi ya zaidi ya watu 1,500,000. Marekani inaendelea kuwa na idadi kubwa ya watu wanaofariki kwa siku, ambapo kwa siku ya pili mfululizo kumekuwepo na watu 2,000 waliofariki na kufikisha idadi ya vifo kuwa 14,500 kulingana na takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins hapa Marekani. Hispania imeripoti kwa upande wake ongezeko kubwa la maambukizi kwa siku moja kufikia 6,180 na kulingana na wizara ya afya nchi hiyo idadi imefikia 150,000. Shirika la Afya Duniani WHO limesema hii leo kwamba linahitaji dola milioni 130 kwa shughuli za huduma dharura nchini Zimbabwe, ambapo ukame na kudumaa kwa uchumi kumesababisha upungufu mkubwa wa chakula na hali kuwa mbaya zaidi kutokana na janga la virusi vya corona. Mkurugenzi wa WHO nchini Zimbabwe Eddie Rowe amesema wanahitaji fedha hizo kwa shughuli zao za dharura hadi mwezi Agosti ili kuepusha janga kuwa kubwa zaidi nchini humo. Ingawa kuna watu 11 tu wanaoripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19, lakini wataalamu wa uchumi wanatabiri kwamba uchumi unaweza kudumaa kwa mara ya pili mfululizo mwaka huu pale janga hilo la afya likisababisha shughuli zote za kiuchumi kusita nchini humo. Rais Barham Saleh wa Iraq amemteua mkuu wa idara ya ujasusi Mustafa Kadhimi kuwa waziri mkuu mteule wa tatu mwaka huu, siku moja baada ya aliyemtangulia Adnan Zurfi kutangaza ameshindwa kuunda serikali yake. Kadhimi mwenye umri wa miaka 53 amekuwa na uhusiano wa muda mrefu na Marekani, lakini wachambuzi wa kisiasa wanasema ameimarisha pia uhusiano wake na Iran, hasimu wa Washington, mnamo miezi ya hivi karibuni. Uteuzi huo umetangazwa siku moja tu baada ya kaimu waziri mkuu Adel Abdul Mahdi kuongoza mkutano wa baraza la mawaziri kujadili swala la kuendelea kuwepo kwa wanajeshi wa Marekani nchini mwake. Abdul Mahdi amesema mambo yamebadilika na hali ya hivi sasa inahitaji watafakari upya uamuzi wao wa kuendelea kwa Marekani kuwepo nchini humo kwa kuzingatia zaidi maslahi ya Iraq, maslahi ya kikanda na maslahi ya dunia pamoja na maslahi ya Marekani kama mshirika na rafiki katika vita dhidi ya ugaidi. Viongozi wa Italy na Hispania wanatoa wito kwa Umoja wa Ulaya kufikia makubaliano juu ya mpango wa kusaidia nchi zinazoathirika vibaya na janga la corona, hasa nchi hizo mbili. Baada ya mazungumzo mengine ya saa 16 jana, mawaziri wa fedha mataifa 19 ya Umoja wa Ulaya wameshindwa kufikia makubaliano juu ya mpango wa msaada wa dharura kunusuru uchumi wenye thamani wa dola bilioni 543. Mpango huo unalenga kutoa mikopo ya dharura kuokoa uchumi wa nchi za Ulaya pamoja na kuhakikisha makampuni yanaendelea kupata mikopo kutoka Benki ya Uwekezaji ya Ulaya ili kuweza kufanya kazi na kusaidia makampuni ili yasichukue hatua za kuwafukuza kazi wafanyakazi wakati huu mgumu wa janga la COVID-19. Na thamani za hisa katika masoko ya fedha ya dunia zimepanda kidogo hii leo kutokana na matumaini kwamba huenda janga la afya kutokana na ugonjwa wa mapafu wa COVID-19 unakaribia kufika kilele chake na kuweza kuanza kupunguka karibuni. Bei katika masoko ya Ulaya zimepanda kwa siku ya nne mfululizo kwa asilimia 1.7 hii leo. Wakati huo huo, hali ya matumaini imekuwepo leo kutokana na habari kwamba wazalishaji wakuu wa mafuta duniani wataweza kupunguza kwa idadi kubwa uzalishaji wa mafuta wanapokutana kwa njia ya mawasiliano ya video hii leo. Bei ya mafuta ilipanda kwa asilimia 6.18 hapo jana jioni na kufikia dola 25 kwa pipa.